Mama, mbona sasa hujasema ukweli wakati nilishajitolea kukusaidia kwa kila kitu?
Hasa hapo unaona ningesemaje ukweli? Na kati unaona jambo lenyewe nimeshtukizwa. Isitoshe, Devi alisema kwamba anaenda kulimaliza hili.
Unaona kabisa kaka alikuwa sahihi kwa hili jambo linaloendelea.
Hata mimi kwa sasa naona Devi alikuwa sahihi kabisa. Acha nikamuite babako. Kulia. Dokta. Dokta.
Tayari ameondoka?
Njoo.
Vipi? Imekuwaje?
Amenibana na maswali, nimejikuta tu nimekataa. Sasa nawaza kama kuna mtu aliniona inakuwaje.
Umefanya vizuri mno mno kukataa. Ungekubali ungejisababishia maswali mengi. Lakini hata hiyo kukataa kwako kunapelekea sasa hivi akirudi utakuwa umeshajipanga nini cha kuongea.
Sasa
Mama, vipi, alikuwa anataka kujua nini wewe bwana?
ni kuhusu swala la kuzuia kuuzwa kwa shamba.
Okay.
Nimekataa, sijui chochote.
Basi mimi ngoja niwahi, niipeleke hii hati. Kwa sababu tunapoendelea kukaa, akirudi tunaweza tukakuza tatizo. Basi mbaki salama.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Mama, hivi yule kijana anatafuta nini kwetu?
Kijana gani?
Si yule aliyekuja hospitali? Eti amenifuata tena. Anakuja kuniambia vitu vya kunitisha tu mimi hata sielewi.
Lakini si alisema enda kuonana na mtu aliyempigia simu?
Muongo mama. Mimi nahisi yule mtu ni askari. Maana amenifuata akaanza kuniuliza maswali ya ajabu ajabu. Alafu mama, mimi naona bora tuambie ndugu zake Michael.
Wewe hivi huoni kama ni hatari kwako? Kingine sio kama unajiingiza kwenye mtego.
Sasa itakuwaje kama huyu mtu ikija kugundulika kweli ni askari?
Wala usiogope. Kwanza wewe huna kosa lolote, ulikuwa unamhudumia mtu. Kingine, shikilia ule msimamo niliokuambia. Kama kutatokea lingine, tutalikabili.
Watanzania tuchape kazi, Watanzania tuchape kazi, tuwe kama shujaa wetu, shujaa wetu, oh Mama Samia.
Kaka, habari yako?
Nzuri za kwako?
Nzuri tu. Nina shida kidogo, sijui unaweza kunisikiliza.
Hakuna tatizo, naweza kukusikiliza.
Sina maneno mengi, mimi nahitaji kazi hapa.
Unahitaji kazi? Sio kwamba unafanya utani.
Sura ya utani huonekana. Mimi nahitaji kazi, niko makini.
Kaka, samahani, lakini kama unahitaji chochote kutoka kwangu naweza kukusaidia. Lakini kuhusu kazi, wewe mwenyewe unaiona kazi hii ni ngumu. Eh? Huiwezi. Labda kiasi chochote hiki kitakusaidia.
Sikuja kuomba msaada, nimekuja kuomba kazi. Kama kuna kazi nipatie.
Kama unahitaji msaada kutoka kwangu, hapa kazi hakuna. Eh? Wewe mwenyewe nikikuangalia na hii kazi hamwendani.
Nashukuru, hata hilo ni jibu.
Mbona hawafungue au wametoka nini?
Usikii geti linagongwa.
Shangazi, mimi si mgeni wako. Wewe si ndo mwenyeji hapa.
Kwa hiyo wakati we uko hapa, mimi nifanye kitu ambacho unaweza kukifanya wewe.
Mimi shangazi na wewe. Usiwe mingi. Basi acha nikafungue. Maana na wewe hubadiliki. Utafikiri bado uko ujanani tu.
Nibadilike ili iweje? Maana maisha ndiyo yale yale. Kwani kuwa na umri mkubwa ndio mtu kuwa tofauti? Silvia mimi ni yule yule, jana, leo na juzi.
Hapa kweli nina shangazi. Cha kufanya hapa nitafute tu mama yangu mdogo kama yupo.
Ina maana usikii kelele hizo za geti kugongwa?
Shangazi, basi ngoja nikafungue.
Saa ingine ukuta wameshaniona na hawataki kufungua. Hodi wenyewe.
Nakuja kufungua. Ni nani kwanza anagonga?
Ni mimi mgeni wenu, na shida kuongea na Auntie Sylvia.
Aya, ngoja nifungue.
Shikamoo.
Marhaba. Umesema una shida na Auntie Sylvia. We ni nani?
Mi naitwa Nandi, ni mtoto wa mzee Richard. Japokuwa wewe najua huwezi kunifahamu, ila Auntie Sylvia akiniona atanikumbuka kwa sababu nimeshakuja hapa na baba.
Okay, karibu.
Asante.
Kijana, nahitaji msaada.
Msaada? Au wewe ndio unahitaji nikusaidie?
Kijana, acha dharau.
Bwana, naona kama unanipotezea muda.
Gari waga haifunguliwi hivyo.
Karibu.
Asante.
Karibu. Shangazi, mgeni wako huyo amesema na mazungumzo na wewe.
Nini tena umefuata hapa wakati niisha kuambia sina jibu la kukupa?
Samahani sana bibi. Ninachohitaji nataka kumjua tu mamaangu. Nimekuja mwenyewe kwa sababu pengine nilivyokuja na baba ulikumbuka ya nyuma ukakasirika.
Nishakwambia kwamba mimi sijui alipo. Nikwambie kwa lugha gani hata unielewe?
Sawa, nimekuelewa bibi, ila kwa namna unavyoongea na kuona dhahiri kuna kitu unanificha. Sasa naomba umfikishie ujumbe, mwambie yule mwanae aliyemtelekeza ofisini kwa baba yake anamtafuta na anahitaji kumuona, na hakuna kingine anachokitaka kwake, kwa sababu pengine unaweza ukadhani labda nina madai kwake. Wala sina dai lolote kwake. Kitu pekee ambacho nitaka kuongea naye, nitaka nimshukuru kwa kunizaa na kunileta duniani na kushindwa kunilea kama wakina mama wengine wanavyofanya. Niwatakie siku njema.
Ama kweli Mungu mkubwa, akikupa kilema hakosi kukupa mbinu.
Ujanja wangu wote, ila leo nimefikia kikomo cha kushangaa.
Kumbe ndo huyu.
Sasa swali gani hilo unauliza wakati mwenyewe umeona kila kitu na kukisikia?
Mungu wangu. Yaani mpaka utumbo umenicheza shangazi. Hivi umeona jinsi anavyofanana na mimi?
Wewe tuliza hiyo akili yako, sitaki kusikia huo upuuzi wako tena.
Shangazi, hivi unajua kama damu ni nzito kuliko maji eh? Yaani mpaka hapa nimejikuta nimeshindwa hata kuzungumza chochote.
Ulichokifanya ndicho kilichotakiwa kufanyika. Hayo yameshapita. Kaa chini utulie.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni